Natumai mtafanya kazi iliyotukuka, lakini naomba bahasha za kamati. Kamati ya nidhamu na maadili, mwenyekiti wake ni mzee wetu Mzee Msigwa na katibu wake ni Mzee Mathias Kabunduguru. Nawaomba tafadhali. Kamati ya habari na mawasiliano, mwenyekiti ni Doto Mnyadi, katibu wake ni Vicky Kimaro. Kamati ya utamaduni, mazingira na michezo, mwenyekiti Saad Kinji, katibu Mzee Hamza Maneno. Kamati ya elimu, afya na malezi, mwenyekiti ni Winston Churchill Shauri na katibu wake ni Mwalimu Koba. Kamati ya miradi, uchumi na maendeleo, mwenyekiti ni David Minja na katibu Upendo Ngoda. Ndugu wajumbe, katika kamati hizi, kamati ambayo ina watu wengi ni kamati ya elimu, afya na malezi kuliko kamati nyingine yoyote, na hii ni kutokana na ajenda zilizokuwemo mle ni ajenda pana. Elimu ni ajenda kubwa, afya ni ajenda kubwa na malezi ni ajenda kubwa. Katika hii kamati itaenda kugawanywa katika mara tatu, na katika kamati ile ya malezi mwenyekiti wake katika kamati ndogo hiyo tutaomba awe mwenye kiongozi wa imani kwa nafasi ya kipekee, Mheshimiwa Sheikh wa mkoa, naomba utaenda kukaimu katika kamati ndogo ya kamati hiyo, uwe kwenye malezi, utusaidie kwenye malezi. Asante sana.
Kwa mwana mimi naitwa ndugu Walter Joseph Msigwa. Maana alikuwa anasema tu pale mzee Msigwa. Sasa huyu mzee Msigwa wako wengi. Sasa katika wale wengi mimi ndio Walter. Na nichukue tu fursa hii adhimu kwanza kabisa kumshukuru mwenyekiti wetu wa wazazi mkoa kwa kuweza kufanya kazi ambayo imetuleta leo hapa. Ni kazi ambayo ni nzito, lakini kwake ni nyepesi kwa sababu namfahamu. Kwake ni nyepesi na ndio maana tumekutana hapa. Lakini la pili ni shukuru viongozi wote ambao mko humu ndani, na leo mimi naweza kusema tunaongozwa na viongozi, kiacha mwenyekiti, tunaongozwa na viongozi wakuu wawili. Na napenda kutambua uwepo wa shehe wa mkoa. Ametupa maneno ambayo kimsingi ndio dira ambayo tunaenda kuifanyia kazi. Na ndio wote wawili mmefanya kazi inayofanana kwa sababu wote tunamtukuza Mungu huyo huyo mmoja. Kwa kazi yenu imekuwa nzuri sana. Lakini lingine ni ninyi wote sasa mliokuja hapa bila kujali kwamba huyu mwanakamati wala sio mwanakamati. Mimi kazi yangu ni ndogo tu ya kuweza kusema leo ni kwamba tunachoomba sisi watu wa nidhamu na maadili, tunaomba ushirikiano. Hakuna kazi. Unajua kila unachofanya kina usalama ndani yake. Kila unachofanya kina uadilifu ndani yake. Yote mawili haya yanafomu nidhamu. Ukiweza kuyamanage haya mawili, nidhamu inakuwepo. Kinyume na hapo ni utovu wa nidhamu. Na ndipo hapo sasa kanuni za wazazi zinasemaje kwa watu wenye utovu wa nidhamu. Na nikiwaangalia sura zote hapa, mimi sitambui wala sioni sura ambayo ina utovu wa nidhamu, sioni. Zote zinaonyesha nidhamu. Na kwa sababu ni wazazi, ile mnaosema mtoto ni malezi ya mtoto. Kwa hiyo furaha ya nani? Sasa hiyo furaha haiwezi kuja kama sisi wenyewe hatuna nidhamu. Itakuwa ni utovu. Baada ya kusema hayo, mwenyekiti, niwashukuru sana.
Habari za asubuhi na mchana huu kwa sote. Nami kwanza nianze kumshukuru Mola ambaye kwa mipango yake ya siku nyingi amekadiria na ametupanga tukutane na tushughulike na jambo hili pahala hapa katika siku hii ya leo. Atuhitimishie shughuli yetu hii kwa namna nzuri ambayo yeye inamridhisha, lakini nasi Nadhani kwamba naweza kushirikiana naye katika dira, mipango na fikra na malengo yake katika kuongoza jahazi hili. Pia niendelee kumwomba Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi, afanikishe yale ambayo anafikiria yana manufaa kwetu. Lakini tatu, ni washukuru nyote ambao Mungu ametujalia kwa pamoja kukutana hapa. Baada hayo, nifanye kama utangulizi wangu, nijitambulishe. Mimi naitwa Walidi Alhaji Omar Kawambwa, ndio jina langu, na kwa sasa ndio na kaimu nafasi ya shekhe wa mkoa huu wa Dar es Salaam, ambao mwenyekiti ameusema ni mkoa mkubwa, mkoa ambao ni picha na ni dira na ni kioo katika mikoa yote ya nchi hii. Nitangulize pia kuwaomba msiache kuniombea katika kazi yangu hii mpya ambayo ndani yake ina mambo mengi, majukumu mengi. Tutosheke na kwamba tuna wilaya 5 zinazotuhitaji asubuhi na jioni. Nihitimishe kwa kusema neno moja tu. Nashukuru nimeingizwa katika kamati ya elimu ambayo mwisho wake kuna malezi. Vitu viwili hivi ndio vitu ambavyo Mola alotuumba sisi ndivyo alivyovitanguliza katika mipango yake kwetu. Alipomuumba mwanadamu, Mungu hakumpa kitu chochote kwanza, alimpa elimu ili apate kujitambua na amtambue aliyomuumba, lakini apate kujiheshimu na kuishi kwa kanuni, desturi na maadili anayotaka Mungu. Lakini pia akampa malezi. Sisi watu wa Qur'ani, Qur'ani ina sura 114. Sura ya kwanza wanaita mama wa kitabu au Suratul Fatiha. Sura hii Mungu ameanza kujishukuru yeye mwenyewe, amesema alhamdulillah. Lakini baada ya kusema alhamdulillah akajisifu. Sisi tunajua Mungu baada ya jina hili la Mwenyezi Mungu mbele kuna majina mengine yanayofuata 98. Akayaacha hayo majina 98 yote, akamodify jina la Mungu kwa jina la malezi. Akasema alhamdulillahi rabbil alamin. Yani sifa njema ni za Mwenyezi Mungu mlezi wa viumbe wote, kwa kuonyesha kwamba Mungu kazi ya kwanza anayefikiria yeye mwenyewe na anayoipa kipaumbele ni kutulea. Kwa hiyo namshukuru mwenyekiti kuniona mimi nafaa katika jambo hili, kwa sababu huko ninapotoka nashughulikia malezi. Nimuombe Mwenyezi Mungu atujalie katika kamati zetu zote hizi, kile uliochaguliwa ipate kufanya jambo lake kwa uzuri, weledi na busara. Asanteni.
Kamati ya utendaji na baraza zima kutupitisha sisi kufanya kazi hii adhimu kabisa mkoani hapa. Natarajia kwamba kwa niaba ya wajumbe wenzangu ningependa kuahidi kwamba kamati hii itafanya kazi kwa weledi, kwa nidhamu na kwa nguvu na ari kamili ili kutimiza dira ya jumuiya mkoani Dar es Salaam. Kama alivyosema aliyenitangulia, ningeomba tu ushirikiano kutoka kwa uongozi mzima, na najua kutokana na uimara uliopo na uongozi, ushirikiano tutapata ili tuweze kusogeza mbele miradi ambayo itakuwa hapa mkoani. Tumesikia hapa kwamba mkoa wa Dar es Salaam ndio kioo. Sasa najua hii kofia ni kubwa sana Mheshimiwa Mwenyekiti, lakini tunajitolea, tutafanya kazi kwa nguvu zote na tutapata ushirikiano kutoka kwenu. Kwa hayo machache nashukuru sana, asanteni.
Kristo. CCM oye! Mheshimiwa Mwenyekiti wa Jumuiya ya Wazazi Mkoa wa Dar es Salaam, kwa niaba ya Kamati ya Utamaduni, Mazingira na Michezo, nichukue fursa hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pili kukushukuru wewe mwenyekiti kwa kuongoza kikao cha kamati ya utekelezaji, kikao ambacho kilipendekeza majina yetu na hatimaye majina hayo kuyapeleka katika baraza la mkoa, na mwisho wa Nichukue fursa hii kuwapongeza wanakamati wote wa kamati zote tano ambazo wamechaguliwa au zimeteuliwa kwa fursa hiyo walioipata. Mimi nimekuwa katika hizi kamati kwa muda mrefu, tangu niko umoja wa vijana mpaka sasa niko kwenye wazazi. Kamati hizi zinahitaji kujitoa, kamati hizi zinahitaji ushiriki, lakini si kamati tu za kutufanya kwamba zimetutengenezea CV kwa ajili ya kugombea nafasi huko mbele. Ni nafasi ambazo zinataka tuonyeshe uwezo wetu, lakini pia tuprove kwa wale waliotuamini kwa kile walichokiamini, basi tunaenda kukisimamia. Kamati ya utamaduni, mazingira na michezo ina watu wenye uweledi. Naamini kamati ya utekelezaji ilituliza kichwa kwa ajili ya kamati hii. Twendeni tukafanye kazi ambazo zimeainishwa. Kuna utamaduni, sina shaka watu wa utamaduni wamo. Kuna mazingira, sina shaka watu wa mazingira katika kamati hii wamo. Lakini katika michezo, mimi na Michael Wambura tutaongoza jahazi hilo. Tunataka Dar es Salaam iwake moto, isitajwe UWT, isitajwe vijana, iwe kila kona inatajwa jumuiya ya wazazi, na hilo tunaliweza. Tumheshimishe mwenyekiti wetu wa wazazi wa mkoa na kamati yake ya utekelezaji kwa kukaa na kutafakari kwa kina kutupa dhamana hii. Ndugu zangu, si wakati wa darasa. Nashukuru sana kwa nafasi hii. Tunakupongezeni sana kamati ya utekelezaji na baraza kwa ujumla kwa kazi kubwa mnazozifanya. Tukutane kwenye kongamano tarehe 4. Asanteni sana.
Na ningemwambia andike angekosea mwenyewe. Naitwa Winston Churchill Shakim Shauri. Winston Churchill. Na watu wengi hawalitumii jina la Winston na ninashukuru kwamba hawalitumii. Lakini kwanza ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi hii, lakini pia ningependa kushukuru kamati ya utekelezaji ikiongozwa na mwenyekiti kwa kutupitisha, kututeua. Dar es Salaam ina watu wengi, kwa hiyo unapoonekana basi kuna imani ambayo tayari watu wanakuwa nayo juu yako. Lakini tunashukuru pia kwa baraza kuweza kupitisha majina yetu pamoja na kamati. Sio kazi ndogo, inaweza ikaonekana ni kitu cha kawaida, lakini mimi binafsi na naamini na wajumbe wenzangu tunaichukulia kwa uzito mkubwa, kwa sababu kupewa imani ya kuongoza elimu, malezi na afya sio jambo dogo, ni jambo kubwa. Kwa kuwa mmetupa mzigo mkubwa, na sisi tunaomba tuwe Wanyamwezi, mzigo mkubwa pia Mnyamwezi tutaubeba kwa jinsi ambavyo tulivyo, tunaamini tunatosha. Tunachoahidi tutashirikiana, tutawapa matokeo, mtudai matokeo, tukishindwa mtuulize kwamba tumeshindwa, lakini tusaidie ili tuweze kufika. Tunashukuru sana, tuko pamoja.
Chungwa mwana CCM oye! Wazazi safi. Mimi binafsi yangu kama kiongozi wa mkoa mwenye dhamana wa jumuiya hii nimefarijika sana na tukio hili la leo. Nimefarijika, maana yake imeonyesha dira ya mkoa wangu, tunataka kwenda wapi. Imeonyesha seriousness ambao tuko nao katika utendaji kazi wetu, lakini pia imetuonyesha kwamba tuna watu mahiri lakini pia na mashuhuri ambao wanaweza kuitumikia jumuiya yetu ya wazazi na ikawa moja ya jumuiya ambayo kazi zake zitaonekana. Naomba sana, mwanzo nimetanguliza kuwashukuru, naomba sana kuwaomba tena na tena kujitoa na utumishi uliotukuka, kwa sababu peke yangu siwezi, ila na nyinyi tutaweza kusogeza mkoa wa Dar es Salaam na kuupa hadhi na heshima inayostahili. Kwa kusema hayo, nawakaribisha tena katika jumuiya ya wazazi, na niseme kikao hiki nimekifunga rasmi. Tukutane kwenye chakula, tuendelee na.